Yesu alitembea na wanafunzi kibao. Umeona bwana, na hajafungwa. Sasa wewe endelea tu kutembea na wanafunzi afu utaona cha sisi kama sisi wa Makonde. Wa Makonde katika mambo ya maravidavi, sisi hata pika pakua kawaida sana. Katika swala la mahusiano sisi ndio tumeshika namba moja, ukiacha Wahindi. Umeona bwana? Sisi tuna maravidavi kutoka kumtima. Yaani nikizungumza kumtima, kumoyo, kumtima. Umeona bwana? Sisi tuko vizuri katika maravidavi. Maravidavi siku zote sisi tuna uwezo wa kumpika bibia kakaa akakusubiri bibia.
Vanenga kama unanikimbia.
Sikukimbii. Yaani sisi wa Makonde, nisikilize, sisi wa Makonde tuko vizuri, ma professional.
Tunazungumzia mwezi.
Alafu sisi wa Makonde kubadilisha mwanamke kwetu ni kawaida.
Hasa ndio mwezi wa Ramadhani.
Hata kama iwe mwezi gani, yani sisi kawaida, sisi panaponoga ndio tunapopang'ang'ania, pasiponoga tunapatupa pembeni mzee. Yaani unatakiwa utambue kabisa sisi panaponoga lazima tupang'ang'anie bwana. Pasiponoga unakaa napo pembeni. Kwa nini ung'ang'anie kitu ambacho hakinogi? Kitu sio kitamu, hakina haki, hakieleweki. Wewe unapigania. Yaani wewe unabeba mzigo wa misumari afu unategemea eti kila siku usaidiwe na wakati zinakuchana chana. Eti nisaidie kunituna wakati umejibebesha mwenyewe. Kwa sisi kabisa tuko hivyo. Sasa mapenzi ya Zuchu pamoja na Diamond ni ya kutuetia. Umeona? Mwanamke kaenda kavaa katika stage kimini kama hapa. Ndani anaonyesha maana yake yani kaenda kule kwao kama kaenda kujiuza.
Msanii lakini
Ni msanii huyo, lakini yuko stejini kama kaenda kujiuza. Kwa hiyo unakuta kabisa mapenzi ya kutuigizia. Mapenzi yalikuwa bora, huwezi kumkuta mwanamke kavaa eti kavaa bikini afu kapanda stejini afu unampa sijui nini, unampa nini? Unampa nini? Unampa kitu gani? Utampa kitu kupita alichompa mama yake. Mama yake kampa ugali, kampa nyama, kampa kila kitu. Utampa nini wewe? Utampa kitu gani? Utampa nini? Kwa hiyo unakuta kabisa mapenzi ya Diamond na Zuchu ya kutuetia na kutuigizia. Kwa
kila mtu anacho anachokipenda. Yeye imeangalika kwamba asilimia kubwa ya Diamondplatnumz haangalii sana mizigo. Lakini Harmonize amekuwa ndio kitu cha kwanza kuangalia ni yaliyomo yamo,
sasa hapo ndo nakuja nakwambia sisi katika malavidavi tunachukua kitu ambacho kinachonoga. Umeona? Wa Makonde siku zote wanapenda vitu vya kunoga. Umeona? Vitu vitamu.
na ndivyo ambavyo vinaumiza siku zote.
Vitu hakuna kinachotuumiza sisi, tunaacha. Sasa tunakuacha ujue. Sisi tunaacha. Mtu kama elewi pita kushoto hivi, kushoto.
Ndio mnaimba hadi nyimbo inawauma,
Yaani mimi sepetuka kiuni, sepetuka, chukua time. Umeona bwana? Huwezi kung'ang'ania kitu ambacho kinakuumiza mzee. Huwezi kung'ang'ania kitu ambacho hakina faida. Huwezi kung'ang'ania kitu ambacho kinakutilia hasara. Huwezi kung'ang'ania kitu ambacho kinakuibia. Umeona? Kwa hapo unakuta kabisa kwamba sisi tuko vizuri katika mambo ya malavidavi. Umeona? Alafu kitu kingine Makonde bwana, katika malavidavi sisi tunafundishwa bwana. Tuna wazee bwana. Wazee wanakuweka chini bwana. Wanakuelekeza. Bwana, bibi anatakiwa umfanyie hivi, bibi anatakiwa umfanyie hivi. Malavidavi kitu ni fresh. So unakaa hivi lakini kule kwa wenzetu kule unajua siku zote waha washazoea kugomba gombana watu kwa kopesha kopesha vyombo. Kwa hiyo unakuta 0.0 akienda kwa mama huyu kamkopesha chombo cha shilingi 2000 anampiga 10,000 kwa yaani mambo yanakuwa tafarani. Umeona? Kwa mapenzi kutuigizia kwa kweli sisi tumeyachoka. Kwa mapenzi yale ya Zuchu na nani ya kutuektia tu ndugu yangu. Hamna ukweli wowote. Lakini
lakini anafahamika kwa Dangote.
kingine hakuna kitu kibaya kama cha kutangaza ndoa afu ndoa haitendeki. Ama unajua hajaleta kiki. Alimuoa yule mzungu wametengana mpaka leo mke wake, ila wametengana. Ili Kiislamu hipo, huduma inaenda. Umeona bwana? Lakini sasa huyu bwana kachukua mwanamke Zuchu, nasikia alimvesha pete, alimtolea barua. Na Kiislamu unapotoa barua unatakiwa fasta upeleke mahali. Lakini leo hii mpaka dakika hii ninapozungumza hapa leo hakuna mahali ilipopelekwa kwa mjomba wake Zuchu wala baba yake mdogo Zuchu wala kwa shangazi yake Zuchu. Kila siku ana kazi ya mabwana kuzinizini.
Nasikia kapewa hadi Jacopa.
Hakuna. Hadijakopa mguu Diamond yule. Wallahi wa billahi hadijakopa mguu Diamond.
So ameimba nyimbo karibia mbili.
Hakuna. Khadija Kopa hajawahi kuchukua mahari ya Zuchu.
Wala mjomba wake Zuchu hajawahi kuchukua mahari ya nani Zuchu. Ila hapa kuna sintofahamu, yani wale wapo kwa ajili ya kututetea tu uongo uongo. Na mwaka huu kwa kuwa wanamchezea Mungu, hao wataingia chapua, watadondokea za pua. Washaanza sasa hivi mapozi na mimi mdogo mdogo, mjomba na upepo unaondoka huo, maana sijui nini, upepo unaondoka huo. Zuchu kashaanza huko stejini, unaambiwa sasa hivi anavaa hadi bikini ili watu wajae waje kuona utupu wake. Sasa tufanye vitu kama hivyo.
Tunaona Makonda mmeamua kuhamisha soko kuhamia kwenye international songs na mnaimba Kiingereza tu sasa hivi.
Yeah. Na ndio ujue kabisa kama sisi tuko international, hatupo tena habari zile za kwenda Zanzibar kwenda unavaa kibikini ili watu wapate kujaa. Yaani watu wanajaa sio kwa ajili ya kujaa, kwa ajili ya Zuchu. Watu walikwenda kumwangalia Zuchu amevaa utupu. Sio, unaelewa hapo ndugu mwandishi?
Kwa Makonda mnaelewa Kiingereza lakini anachokiimba
Mimi mwenyewe sijasoma lakini Kiingereza kama kimelala, kwa sababu kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi hapa sisi utalii, nusu utalii upo kule kwetu Makondeni. Umeona? Soko la watumwa kubwa lipo kule. Umeona? Kwa hiyo unakuta hata wale masultani wengine walipitia kule. Umeona? Hata wazungu walipitia kule. Afu sisi kitu kingine tupo karibu na South Africa. Kwa hiyo msiteteleshe kwa ajili ya Kiingereza. Sisi tupo karibu na South Africa bwana. Sikwambie mtu. South Africa hapa, sisi tuko hapa. Umeona bwana? Ndio maana sisi hata tukijipiga hivi, tukijichana, umeona bwana, tukijikatakata, tukitia kipua, ni kawaida. Hakuna mtu ambaye anaweza kumjaji Makonde eti kajitoboa pua.
tele bie tele bie.
Tile bie solola bie cha kumalizia sasa. Unakuacha vipi ndugu mwandishi hapo? Wewe unataka nikuache vipi bila faida? Faida hii hapa hii. Umeona? So kila siku yani tuseme.